Kwanza kwa hiyo project, producer Ringo, hii ulifanya production kwa muda gani ngoma?
Yeah.
Maana nasikia imefungika vizuri, nasikia kambe ni it's an international beat, international sound jamani.
It's an international beat.
Yeah, kuproduce this song ili take like 2 weeks.
2 weeks.
Yeah, 2 weeks. Kumake beat, kumix, master, ili take like 2 weeks.
Okay. Okay.
Ah, nani uliimba hii ngoma by the way?
Yeah, anaitwa K17.
Ehe. K17.
Production unaifanyia wapi hapo?
Yeah, Rongai, opposite Clean Shelf,
Okay. Hii studio inaitwa
Abries Live Studio.
Abries Live Studios.
Yeah, FX.
Hiyo ni studio yako.
Hapo hivyo ndio nimesomea music na sasa niko hapo kaa busy, yani niko,
Aha.
Sasa ndio unafanya production pale pia kama miongoni mwa producers.
yeah, nafanya production bado nikiendelea kulearn. Yeah.
Ah, unajua inahitaji akili sana by the way kufanya production.
Labda
Una manage vipi mzee?
Ni research tu, kufanya research na kulearn vitu new kwa say different.
Okay.
Labda tu Zuli, unajua watu wanasikia biti, ngoma kali imefungika hapo, na mbona tunameleta producer Ringo kwenye Survivor hapa sasa hivi, na inakuwa ni kama inatushtua pia sisi, mtu anapiga talanta nzuri kama vile. Hebu wapatie tu taswira ya producer Ringo tu waelewe kwa nini tuko naye hapa producer Ringo.
Yeah. Kabisa, producer Ringo by the way, ambaye jina la kitambulisho anaitwa Issac Nambafu, na leo tunasema disability is not inability.
Ndio. Is not inability.
Definitely tutakuwa tunasikia story ya kwake producer Ringo, ama Isaac. Tupatie story yako, tupatie story yako bro.
Yeah, so yeah, when I was, vile niko hivi niliget accident nikiwa young. Yeah, when I was 12, nilikuwa 4 months old.
Yeah.
Yeah. Nyumba ilichomeka nikiwa ndani na kuna mtu alikuwa around.
Ulikuwa 4 months old.
Yeah, 4 months.
Aha.
So ikachomeka, ikanichoma one side, side moja, mkono wa left.
Mkono wa left. Aha.
Yeah. So but kibahati mzuri bro mine,
Easy, easy bro, easy tu. Ili hata usijali, tupige story tu. Easy bro, easy tu. Usipaniki, easy tu.
Nasema lakini good luck bro, bro, ali?
good luck. Bro mine alikuwa anapita, akaona moshi inatoka kwa nyumba ya nje, akakuja
Ndio. Okay.
kufungua mlango ya, akanipata nilikuwa kwa nyumba bado. Hiyo time nasikia alinipata kaa nimenyamaza, nilikuwa nimelia hadi nikatulia saa nimenyamaza.
Ulikuwa 4 months old hapo.
4 months.
Wow. So nani alikuja ku
So nja akaingia, akanitoa, akaniweka nje, then akaita ango mine, alikuwa neighbor tu hapo, akamuita, akakuja, wakanipeleka OC. So mama hakuwa home hiyo time, alikuwa ameenda sijui soko town kufanya shopping. So vile walikuwa wananipeleka OC, wakapatana na mam kwa njia. Ya, hawakumwambia nini imehappen, walimwambia tu awafate
So akamfuata.
hivyo. Ya, akamfuata,
Aha. Kaingia OC pale.
kaingia OC.
Yes.
Nilipata line ilikuwa refu, but sikupanga line, ilikuja kaa nimepita direct nipelekwa hudumiwa
Yeah. Aha. Yeah.
hivyo.
Lakini sasa hii part yote ya mkono wa left ilikuwa imechomeka kabisa.
Ya, ilikuwa imechomeka, plus nini,
Aha.
nguo zenye nilikuwa nimevaa zilikuwa
Zimekushika pia.
zimenishika.
Aha.
So vile tulifika huko ikakuwa siezi, ni lazima mkono moja, hii mkono ikatwe.
Aha.
Ya njo nisi.
Yeah.
Isiweze kuongezeka kwa sehemu nyingine ya mwili pia.
Aha.
Yeah.
Yeah, so akakata huu mkono wa left, eh?
Yeah, ikakatwa.
Okay.
Aha. Wow. Wow, pole sana, pole sana Isaac.
Yeah, it happen.
Aha. Yeah, so oh, okay. So akaukata huu mkono.
Yeah, akaikata.
Wow. Aha. So that means ulikuwa I mean at 4 months old tayari, Accident ndio hiyo imetokea, moto umetokea, mkono umekatwa, bado uko mdogo.
Yeah.
How has it been? Imekuwaje yani ku survive na mkono mmoja?
Imekuwa ni hard sana kwangu. Yeah. Juu vile niligrow, niliendelea kugrow up, nilikam nika realize niko different na wase wengine. Yeah, mabeshte nikaanza kuavoid, nikaanza kukaa peke yangu. Juu sikujikubali vile
Vile ulipogrow sasa ndo ukarealize sasa, okay.
yeah, yeah, sikujikubali, nikaanza kujificha na Marvin, nikificha hadi kichwa nilikuwa nimeumia hii side.
Yeah. Yeah.
Even,
Okay. So lakini baadaye ukaja maana yake unasema hukuji accept.
yeah, sikuwa nimejiaccept.
Ulikuja ukaja uka accept baadaye?
Yeah, nilikam nikajiaccept, ati ilikuwa ni juzi juzi tu.
Juzi juzi ndo umeji accept. Na mbona unacheka bana hizo?
Yeah, vile nilijoin.
Juzi juzi ndo ukakuja ukaji accept.
Yeah, ndio nikakuja nikajiaccept. Yeah, vile nilijoin Abriel's Live Studio, hapo ndio nilianza kujiaccept.
Kuji accept sasa.
Shule nini, masomo yako yamekuwa namna gani labda?
Yeah, kwa masomo imekuwa,
Lakini umeenda shule ya kawaida.
yeah, nilienda shule ya kawaida.
Umesomea wapi?
Nimesomea Nakuru, shule inaitwa Muslim.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa boarding school ama?
Ilikuwa ni days.
Ukaenda high school,
High school,
college,
college, yani nikaingia kulearn production.
production sasa hapo wapi sasa?
Yeah.
Sasa hivi wewe umehitimu ni producer kamili kabisa yani.
Yeah, sasa hivi ni producer, yeah, sasa hivi ni producer, but bado na learn, nataka ni sasa hivi niko na certificate ya production, but bado nataka niendelee kulearn, ni get hadi degrees, but nini, yeah, degrees, but hizo kuzipata ni maya, niende nini nisomee ka South Africa ama niende majuu US.
Sure. Na
Yani, bado save, save.
mwanangu we. Unataka kuja upige mapiano si?
Unataka aje apige mapiano mzee.
Ama upige madrili tu pia bana ni.
By the way, anafanya drill.
Anyway, dreams are valid bana.
Una produce drill by the way. Nilikuwa naangalia profile yako jana, si ndio una produce paka drill, sio?
Yeah, na produce drill, trap, dancehall. Yeah, hizo ndio na produce sana.
Na katika hiyo production hausumbuki maybe katika hali yako hiyo ukipiga piga kazi, uko vizuri.
Sisumbuki, niko sawa kabisa. Yeah.
Paka nasiona kazi na najua tu lazima uko vizuri.
Yeah.
Yeah.
Mi nataka kujua at what point yani ama what really happened ndo ukaji accept kasema hivi ndo niko na ndo hivyo tu.
Yeah, ya time nikifika Abriels, sikuwa nimeji accept, hadi sikuwa na ya kuchange, sijati iko day ndachomoka bila trench coat. Nini, nilikuwa nashinda nimejificha, ni trench coat naivaa alafu nalalisha side moja, so msee si rahisi ya notice ka nilipata accident ama sina mkono moja. Yeah. So nikafika Abriels, nikapatana na jamaa anaitwa Chris, huyo ndiye amenifunza kila kitu kwa music production.
Wow.
Yeah.
Okay. So
So akaanza kunimotivate, akaniambia naweza change, naweza kuwa mse different na
Okay. So ndo ukaona this is me and I have to accept myself.
yeah.
Okay. So wakati ambapo acha tuingilie katika production, wakati ambapo unafanya production yako, producer Ringo ama Isaac, huwa ni unaanza kutengeneza beat au unakuja unamsikiza msanii and then you produce?
Yeah, naweza anza na kumake beat, then msanii akuja na flow, ama naweza pia naweza sikiza msanii na ni make beat. Yeah. So,
Yaani ya leo ni special one bana, maana bado ina inspire sana producer Ringo, ambao tunaongea na yeye ni is a disabled person ambaye ana mkono mmoja na ni mtu ambaye ni producer anapiga midundo sasa hivi bwana.
Waesea mazee. Yeah. Kali sana.
Maybe tu producer Ringo, labda neno kwa Watu hapa nje, wasanii ama vijana ambao wana talanta zao, wana labda wana ile azimio ku achieve their dreams na wanapitia labda changamoto za ulemavu pia, unaweza waambia kitu gani, bwana producer Ringo?
Yeah, naweza show disability is not inability.
Okay.
Na
Okay.
kila kitu, yani kila kitu imaanishi juu we ni mlemavu, so hakuna kitu unaweza fanya. Yeah, so
Kuna vitu unaweza kufanya.
yeah, kuna vitu unaweza fanya, ni ukae tu chini ufikirie nini unaweza do. Yeah, Yeah, na ujikubali.
Na ujikubali.
Juu so ukijikataa hiyo ni kaa unaonyesha God alifanya makosa kuweka hivyo, na hiyo ni makosa, kutoa God makosa, hiyo ni makosa.
Na kwa jamii. Na kwa jamii kwa ujumla, labda una maneno gani kwa wale watu ambao wanaishi nao wote surrounding, ambao labda wanaishi na watu ambao wana ulemavu pia, unaweza waambia kitu gani, Ringo?
Yeah, so ni try to understand. Iko time inakuwa ni hard inakuwa ni hard by the kuji accept ni and
Sure. Maneno kidogo inakataa vile. Labda tu share na wewe your social media handles, watu wanaweza kupata wapi kazi, kama mtu anaweza sikia kazi, anataka kufanya kazi na Ringo pia sasa hivi, tujue tu biashara unafanyaje, production, hata kibidi kama pesa zenye una charge pia. Ni marketing platform bana, jimarket ndio hii bana Ringo. Sasa opportunity kwako, ongea na watu wako.
Yeah, so miko social media naitwa Producer Ringo. Kila mahali ni Producer Ringo. Na niko pale Rongai, Quickmart, opposite Clean Shelf, studio ni Abriel's Life Studio. Hapo ndio niko. Na ko project hatuchaji domo ni 8K kwa full audio.
Full audio nipiga na 8,000.
8,000.
Mnafanya video pia?
Video ya tunafanya video. But mi niko side ya audio, so video.
Na mziki wako ni kwamba ni certain genre hivi, labda unapiga tu beat za drill peke yake ama unapiga any kind of beat, wewe uko vizuri?
Anaweza piga any.
Bongo unaniza nipigia beat ya bongo?
Yeah, naweza.
Naweza pigia beat ya afrobeat. Beat ya reggae unanigongea Ringo wewe. Nikwambia beat ya mapiano mimi nataka kuruka nayo unaigonga Ringo.
Yeah, mapiano unaweza igonga.
Shukran sana Ringo bana pia kwa kupitia studio zetu bana. Thank you very much. God is great yani. You have a great future yani. We are an inspiration to so many people by the way. Kuona mtu kama yeye sasa hivi na anapiga beat na ana aspire paka kwenda South Africa, kwenda Europe, na una vijana wengi, I'm sure kuna vijana ambao wameinspire hapo mtaani wenye anakujua. Na wale ambao wamekusikia leo, lazima kila mtu kuna mtu kimemgusa bwana. Unasema disability
is not inability by the way.
By the way, I'm also an artist bwana. Mi huimba na ngoma ngoma zangu nafanya, na pia vile tumejuana kama producer, labda tutaongea tufanye project pamoja, lakini pia tuongee hiyo 8K. Uko juu sana bwana.
Unaweza punguza kidogo, lakini
Tutaongea bwana kando kando Ringo.
hiyo mtaongea kando kando hiyo. Ringo, tukimalizia man, nataka tu uweze kuencourage vijana pale nje, na labda kuna wale ambao yes wanaweza kuwa wako disabled lakini wanakaa tu mahali hivi na kubeg. Wewe umesema mimi sitakaa mahali ni beg, na yeah, wa encourage tu, ongea nao.
Yeah, so kitu ya kwanza ni yeah, everything is possible.
Yes.
Na kila kitu yenye unataka kufanya ni
inawezekana.
Ni must, yani inawezekana ukishow action.
Okay.
Yeah, huwezi taka kufanya kitu na umekaa tu place unaongoja happen, ni must to work.
Alright. Asante sana Isaac kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Bila shaka tumekuwa naye Issac Nambafu ambaye Kwa jina la production anaitwa Producer Ringo. Umesema uko Rongai, right?
Yeah, Rongai.
Thank you for coming through, bro. All the best now. Anytime ukuproduce music, tutumie tu, tutakuwa tunazicheza mzee.
Yeah, thanks.
I'll see all the best, man. Thank you for coming and keep doing you. Au sio?
Thanks, thanks.
Tuko mbele pamoja, Producer Ringo.